Tunaona kwenye Biblia inatuambia kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Je, wewe kama mzazi ushawahi kumlea mtoto wako akatii maagizo yote? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hata pia Mungu alikuwa anatuomba sisi kama wazazi tumlee mtoto kwa njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sababu tunaona asilimia kubwa ya watoto walioko huko nje wengi ni wahuni wahuni. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema wahuni na mnajua anachomaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu alimtuma mwanao pekee. Ukifungua Yohana 3:16 Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanao pekee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipomtuma mwanao pekee, lengo lake lilikuwa ni kuja kutuokoa sisi kama wanadamu, lakini ilikuwa sio kutuokoa sisi tu wazazi, bali pia na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona hapa anatuambia mlee mtoto katika njia ipasayo. Kuna wazazi akija kanisani anaomba, unasema huyu kabisa ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimkuta nyumbani analiza mziki wa hani. Bwana Yesu asifiwe. Mara seremani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wazazi wamekuja humu kanisani wanaomba, wakifika nyumbani unakuta wanaanza kuwafundisha mara watoto kukatika, wanawafundisha wanangu wao wanakatikaga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hata kwenye Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye ataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa hiyo wewe kama mzazi unatakiwa mlee mtoto katika ile njia inayompendeza Mungu. Sio na mlea mtoto kwa Mungu kwa shetani, kwa Mungu kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto anakuja kanisani, humu pia kuna wazazi, kuna mtu alikuwa anaomba ananena kwa lugha, anacheka. Kwa nini mtoto asicheke? Bwana Yesu asifiwe. Lazima yeye acheke sababu alimuona mzazi, mtu anaomba, yuko mbele za Mungu, wewe yuko uweponi, wewe unacheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifungulie Mithali 10 mstari wa kwanza. Tunaona kwenye Mithali 10 mstari wa kwanza, Biblia inatuambia kwamba mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mwana mpumbavu awe mzigo wa mama? Bwana Yesu asifiwe. Na ukifuatilia asilimia kubwa ya sisi, unaona kwamba baba amlei sana mtoto, anaenda kazini, lakini mama anashughulika na mtoto. Kwa nini baba asipewe huo mzigo? Kwa nini wewe mama upewe huo mzigo? Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ndio wa kwanza unamfundisha zile tabia za ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hata Mungu alipomleta Yesu duniani alikuwa na kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapomfundisha mtoto ya ovyo ovyo na kichwani kwake anakuwa ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata shuleni atakuwa ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi humu, kuna wanao wanaingia nyumbani saa 3 usiku. Si pale kwetu tukiingia saa 1 shari upigwe fimbo ama usile. Bwana Yesu asifiwe. Hauli, sio kama nakutania, hauli kweli. Nyumba ya nani unaingia saa 3? Ila kuna wazazi akija, mwanangu mzuri, usio anaenda kuzurura urudi saa 1. Uko unambembeleza na yeye anakubembeleza. Rudi saa 3 siku moja washangaa rudi saa 8. Sijui ndio utajua kwamba alikuwa anaenda kucheza nini mpaka saa 8. Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwa watoto alikuwa ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Si nyumbani pale hata ukiingia saa 1:30 unacho. Utakutana nacho afu unaambiwa nenda ukalale. Saa 1 huna usingizi unaenda unalala. Yaani unaambiwa tandika tandika, weka na neti. Jifunike na shuka mpaka usoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona upendo wa Mungu ni upendo ule ambao anatupenda. Ndio maana somo letu leo linasema malezi bora kwa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona Mithali 1 mstari wa 10 Biblia inasema mwanangu mwenye zaka kukushawishi wewe nini? Usikubali. Tunahamia upande wa huku. Upande mmoja mmoja, tunaanza na wamama, tunafuata wa baba, tunafuata na watoto. Tunaanza na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watoto humu waka ni twizi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kakiimba anakuja anamwambia na mwenzie, twende tukaimbe na sisi. Twende tukaimbe na sisi. Kwa hiyo ile ndio maana kwa Mithali 1 mstari wa 10 Biblia inasema kwamba mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Wale watoto wa tabia inatoka huku, sio inatoka kwao. Tabia inatoka huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukiangalia, tukiona kwenye hii Mithali 10 mstari 1 mstari wa 10, Biblia inasema mwanangu mwenye dhambi akikushawishi usikubali. Sababu huku wazazi, mtoto akiiba akija nyumbani unambembeleza, na yeye huku anachukua huku asemaje, mama alipigi. Kama upigi anaenda kumshawishi mwenzie, huku akiiba huku anakung'utwa, wewe mwanao unamchekelea. Kama ni majirani unaanza kushangilia, yeye anapigwa, anapigwa, wakati wewe ndio ulimfundisha tabia mbaya ikaja huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mkono wako juu mmoja namna hii, alafu mwingine weka kifuani pako. Fumba macho yako, useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, naomba unisamehe nilipowalea watoto wangu vibaya, niliposhindwa kuwafundisha kweli, nilipoonyesha uzembe, naomba unisamehe. Leo ninatubu dhambi zangu, naomba unisaidie mimi kama baba, mimi kama mama, mimi kama mzazi na mlezi, nikasimame kwenye nafasi yangu kukikuza kizazi kinachomjua Mungu. Nisaidie watoto wangu wakawa watumishi wako, wakakujue wewe. Nipe nafasi niwafundishe kweli yako, niwafundishe maadili, niwasimamie kwenye kweli yake, niwafundishe kujua wewe, ili Bwana damu yao isidawe mikononi mwangu. Naomba unisaidie, naomba unisaidie. Ninajua wapo wazazi ambao wanatamani, shauku yao ni Mungu ainue mikono yao waweze kuwafundisha watoto katika njia. Leo maadili yamekengeuka. Dunia tulionayo sio kama ile mpendwa. Dunia tulionayo haipo tena, watumishi wa Mungu. Shetani naye anawinda kizazi chetu ili akipeleke jehanamu ya moto, lakini nani atasimama? Daudi anasema niitieni wanawake waombolezaji wakaomboleza kwa ajili ya watoto, maana dhambi imeingia mpaka madirishani pao. Ni nani atakayelia juu ya mtoto leo? Tumewaacha watoto, tumewatelekeza, tuko bize na kazi, tuko bize na biashara, hatujui wanafanyeje. Mtoto aenda shule anarudi, mama hata hujui mtoto yukoje. Yesu, naomba tusaidie. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, naomba unisaidie katika nyakati mbaya. Kumbuka shetani naye amekaza msuli, anataka kunyang'anya mtoto wako huyo, lakini pia Yesu anamtegemea huyo mtoto, na Bwana amekufanya kuwa mjumbe ili ya kwamba ufikishe injili kwa mtoto, kesho aje awe mtumishi wa Bwana. Ni nani atakayesimama leo? Ni mimi na wewe. Mwambie Bwana, naomba nisaidie. Hapo hapo ulipokaa, mwambie Mungu nisaidie. Mwambie Bwana nipe neema tena. Mwambie Mungu nipe nafasi. Leo vilio vya watoto ni vingi. Watoto wengi wanalawitiwa, watoto wengi wanabakwa, watoto wengi wanafanyiwa mambo ya ajabu, watoto wengi wanafundishwa vitu vya ajabu, lakini kwa sababu wazazi tumeshindwa kusimama, mwambie Baba, naomba neema. Yapo macho ya kiroho Bwana ametupa, tunaweza kuona hata mambo ya sirini yaliyojificha. Mwambie Bwana nipe neema.
Wachawi wengine watoto wanabebwa usiku kwenda kwa wachawi, wanaenda kwa wachawi kwa jina la Yesu, na tabia zao zinaharibika kwa jina la Yesu. Tunaivunja ngome hiyo, tunaisambaratisha kwa moto. Sikia shetani, hautagusa watoto wetu kwa jina la Yesu Kristo. Mapando uliyopanda tunayang'oa kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Na ulimwengu wa giza, nasimama kinyume na kila ngome za giza, roho za mapepo na mashetani, roho za giza kwa jina la Yesu. Sikia maimu na sumiani, tunakung'oa ndani ya watoto wetu Tunakusemesha anza kuondoka, tunasemesha anza kuondoka. Wazazi, nyosha mikono yenu kwa watoto, tunawasemesha ondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya thamani. Kila ulimwengu wa giza na usemesha kwa moto, na achilia moto, moto, naita moto wa Bwana ukapite moto kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikatembee, uwezo wa Bwana ukatembee, mamlaka ya Mungu ikatembee, uponyaji wa Bwana ukatembee katika jina la Yesu.